Ya mpenzi mtazamaji wa The LiferiseTV, ninapenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha tena kwenye mfululizo wa masomo yetu hapa LiferiseTV, masomo yanayohusu mabadiliko ya fikra, na ni Ijumaa nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu ameifanya. Ninaamini unaendelea vizuri, naendelea kutia moyo kwa wale ambao mnapita kwenye changamoto mbalimbali. Tumwamini Mungu kwamba atakwenda kufanya jambo jipya. Hakuna kukata tamaa, hakuna kujiua. Kujiua ni ubinafsi. Kama unapita kwenye changamoto yoyote, ni kuombe tafuta mtu uweze kushirikiana naye kile ambacho unapitia. Inaweza ikawa unachopitia wewe, kuna mwenzako anapitia kama hicho, tena inaweza ikawa ni kikubwa kuliko hicho. Kwa hiyo unapokata tamaa, unapoamua kujiua, huo ni ukatili. Kwa hiyo nikuombe uendelee kuwa na moyo mkuu, changamoto unazopitia zitapita. Naitwa Mwalimu Kanuti, ninafurahi sana kwa wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia, kusubscribe. Wengi mnayetufuatilia bado hamjasubscribe, niwaombe uweze kusubscribe kwenye hiyo button hapo ili uweze kupokea mafundisho zaidi na washirikishe na watu wengine. Tunaendelea na mambo 13 yanayoharibu maisha yako kutoka ndani. Mambo 13 ambayo yanaharibu maisha yako kutoka ndani. Na kwa wale ambao labda hamjui vizuri, tuko kwenye kitabu cha Mathayo, Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 21, 22 na 23. Mstari wa 21 unasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijito, matukano, kiburi, upumbavu. Akasema haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo kwa wale ambao tunafuatiliana, tumeshaangalia mawazo mabaya, tumeshaangalia uasherati, tumeangalia wivu, tumeangalia uuaji ambao ulikuwa na part 1, part 2, part 3. Kama hujafuatilia kaangalie. Tumeangalia uzinzi wiki iliyopita. Uzinzi tumeangalia kwa kirefu sana uzinzi, na tukaona kwamba uzinzi hauanzii kitandani, uzinzi unaanzia moyoni. Leo tunaendelea na mfululizo mwingine ambao ni namba 6 kama sikosei, unaongelea kuhusu tamaa mbaya. Tamaa mbaya, adui wa ndani asiyeridhika. Tamaa mbaya. Baada ya uzinzi, kinachofuata ni tamaa mbaya. Yesu anasema tamaa mbaya haitoki nje. Anasema tamaa mbaya inatoka ndani ya moyo wa mtu. Ndani ya moyo wa mtu inatoka tamaa mbaya. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hili somo la muhimu sana. Unajua kwenye maisha yetu tatizo si labda wingi wa mali, au tatizo sio fedha, au tatizo sio umaskini au utajiri, na au tunaweza kusema tatizo sio wingi au uchache. Tatizo ni moyo unaotawaliwa na mali. Tatizo ni moyo usioridhika. Labda kabla sijaenda mbali zaidi nikuambie tamaa ni nini. Tamaa ni kutaka zaidi kwa njia isiyo sahihi bila kujali madhara kwa wengine. Tafsiri rahisi kabisa. Kutaka jambo zaidi, tamaa mbaya, kutaka zaidi kwa njia isiyo sahihi bila kujali athari au madhara kwa mtu mwingine. Au naweza kusema tamaa ni njaa ambayo haishibi, haishibi, njaa ambayo hushibi, ni njaa ambayo haishibi. Kwa Kiingereza tamaa imetafsiriwa kama greed. Nadhani nikiongelea greed, wale wanaojua Kiingereza wataielewa vizuri. Greed ni neno ambalo niliandika hiyo paper fulani mwaka 2009 mwezi wa 11 wa 10 na mwaka 2009, yes, 2009, 2009, mwaka 2009 mwezi wa 11 12. Kuna paper moja niliandika kuhusu greed. Miaka imepita sasa hivi karibia 10 na nienda karibia 20. Niliandika paper fulani kuhusu greed na niliandika kwa Kiingereza hivyo greed. So hiyo tamaa mbaya ya Kiingereza amesema greed. Greed ni kutokuridhika na kile ulichonacho. Greed ni kutaka zaidi hata pale ambapo tayari una vya kutosha.
Kutaka zaidi hata pale ambapo una vya kutosha. Kutaka kupata bila mipaka. Nitarudia. Kutokuridhika na kile ulicho nacho, kutaka zaidi hata pale ambapo tayari unavyo vya kutosha, au kutaka kupata bila mipaka. Wanasema Waingereza, greed is never satisfied. Greed is never satisfied. Greed, tamaa mbaya hairidhiki. Hairidhiki. Kwa hiyo greed sio kuwa na vitu vingi. Nisikilize, twende pamoja. Greed sio kuwa na vitu vingi, au tamaa mbaya sio kuwa na vitu vingi. Greed ni kutawaliwa na hamu isiyoisha ya kupata zaidi. Unatawaliwa na hamu ambayo haiishi, unaendelea kupata zaidi, na mara nyingi sio kwa uhalali. Sio kwa uhalali. Umerundika vitu, unaendelea kutamani kuvibeba vingi, hata unatamani hata umnyang'anye yule ambaye hana. So greed inaanzaje ndani ya mtu? Kwa sababu Yesu anasema greed, tatizo hili ni ovu linalotoka ndani ya mtu na ndio linamtia unajisi. Kuna namna kama sio tano nne za namna ambavyo greed inaanza ndani ya mtu. Mwanzo, cha kwanza, jambo la kwanza, greed inaanzaje ndani ya mtu? Inaanza kwa kutokuridhika. Na naweza nikasema hapa ndipo kila kitu kinaanzia, kutoridhika. Mtu ana kazi nzuri kabisa, lakini anataka ya mwenzake. Ya kwake anaona ana tamaa, ya kwake anaona kama hajaridhika na ya kwake, na wakati ya kwake ni nzuri, anaitamani ya mtu mwingine. Nadhani hao watu mnajua. Mtu ana nyumba nzuri kabisa, lakini haoni thamani ya ile nyumba yake, anaanza kuionea tamaa ya nyumba ya mtu mwingine. Mtu ana biashara yake ni nzuri kabisa pale Kariakoo au Sinza au wapi, lakini macho yake yote yako kwenye biashara za watu wengine. Na greed huanza pale ambapo moyo unapokataa kushukuru kwa kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Kwa hiyo greed inaanzia, tamaa ambayo inaanza na kutokuridhika. Jambo la pili, greed inakuja na comparison. Tuliongelea hata kule kwenye mawazo mabaya. Comparison, kujilinganisha. Greed mara nyingi inaanza huzaliwa pale ambapo kujilinganisha kunataka kutokea. Unaona jirani yako amenunua gari, ghafla gari lako linaonekana baya. Hakuna kilichobadilika kwenye gari lako. Kilichobadilika ni moyo. So, kwa sababu umeanza kujifananisha, comparison, kujikompea na mwenzako. Gari yako ni nzuri kabisa, umeona ya mtu mwingine unaionea tamaa, alafu ya kwako ni kama vile unaona kama haifai hivi. Gari haijabadilika chochote, iko vile vile. Kilichobadilika ni moyo. Greed inaanzaje ndani ya mtu? Kutokuridhika, kujilinganisha na watu wengine, au kupenda sana mali. Fedha inageuka kuwa au inaanza kuwa mungu wako. Kila uamuzi unaofanya unafanya kwa sababu ya pesa. Kila uhusiano ulionao na mtu unaanza kupima kwa faida yako. Na kwa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu, Paulo akimwandikia Timotheo kwenye waraka wa kwanza wa barua kwa Timotheo sura ya 6 mstari wa 10, mstari maarufu unasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hajaishia hapo, akaweka kale ka nukta na ka koma hivi, akasema ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Na angalia anachosema, maana shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Tamaa ya fedha ndiyo tatizo, sio kupenda fedha. Mtu mwenye tamaa ya fedha ni tofauti kabisa na mtu mwenye kupenda fedha, kutokana na mstari. Anayependa fedha anaweza akahakikisha amezipata hata kwa njia isiyo halali. Ila mwenye tamaa ya fedha atafanya hata mambo mabaya ili azipate. Kwa hiyo anayependa fedha atazipata kwa njia halali. Anayetamani ataipata hata kwa njia isiyo halali, hata kwa kuiba, hata kwa kuua, hata kwa kuharibu jina la mtu mwingine, hata kwa kuhakikisha watu wengine wote wamekufa, mradi yeye amepata hiyo fedha. Kwa hiyo tamaa ya fedha ni chanzo Cha greed, cha tamaa mbaya, hofu ya kukosa. Hili jambo lingine. Kwanza tumeanza kutokuridhika, kujilinganisha, tamaa ya fedha, hofu ya kukosa. Unajua baadhi ya watu, na hii sana ina watu ambao of course nchi zetu za Kiafrika na nchi maskini, baadhi ya watu wanakusanya kila kitu kwa sababu wana hofu na kesho. Hawajui kama kesho nitapata. Tamaa mbaya. Wewe angalia watu wakienda kwenye sherehe, kwenye harusi. Angalia jinsi ambavyo tamaa mbaya, angalia tofauti na wenzetu wengine, angalia mtu anavyojaza kile chakula. Angalia ile volume anaiweka. Hana uhakika, ana hofu, hana uhakika kama kesho ataipata. Hana uhakika kwamba siku nyingine kwa tamaa mbaya, anatamani yale vyote. Yaani ni kama amelipa kamsaidia mtu kwenye kulipa harusi au send off au nini, anaenda kumkomoa ile hela yake, anataka ikomoe. Tamaa mbaya, hofu ya kukosa, ana uhakika. Kwa hiyo greed wakati mwingine hujificha nyuma ya hofu. Hana uhakika kama hichi kitu nitakipata tena. Kwa hiyo inapelekea watu, angalia watu wanakusanya, anarundika, anajaza, ana hofu ya kesho, ana hofu ya kesho. Kwa hiyo anakuwa greedy, anakuwa greedy. Sasa hiyo greed au tamaa mbaya tunaionaje kwenye maisha ya mtu? Utaionaje kwenye maisha ya mtu? Kwa mfano kwenye biashara, mtu anaanza kudanganya mpaka mizani. Watu wanacheza na ile mizani, anadanganya kwenye biashara. Hiyo ni greed. Anapandisha bei bila sababu, anauza bidhaa fake, hajali ameua watu wangapi, hajali amesababisha magonjwa kwa watu wangapi, lakini mradi yeye amepata pesa, anauza vitu fake kwa sababu ya greed. Kazini, mtu anataka promotion kwa gharama yoyote, hata kama ni kumchafua mwenzake, anaharibu wenzake ili yeye aweze kupanda cheo. Anachukua hata zile sifa za kazi za watu wengine. Hiyo ni greed, tamaa mbaya. Anatamani mwenzake ashuke kazini ili yeye apande. Na watu wengi hawajajua, huwezi ukapanda kwa kumshusha mwenzako. Hiyo sio kanuni ya kiroho. Huwezi ukapanda kwa kumshusha mwenzako. Huwa natoa mifano mara nyingi sana ya nyota, na naweza umesikia nyota ziko nyingi sana angani, lakini hazigombani, hazioneani wivu, hazioneani tamaa mbaya, sababu zote zina shine. Tukishine wote kazini ni jambo jema. Sasa mtu mwenye greed hataki mwenzake ainuke, anataka amshushe. Kanisani mtu anatamani nafasi ya mtu mwingine, anataka huduma zote zipitie kwake, anataka kuonekana yeye kuliko watu wengine. Hiyo ni greed, tamaa mbaya. Hii inatoka ndani ya moyo. Kwenye familia, nimeangalia jana tu taarifa habari hapa, mama mmoja kule Arusha amedhulumiwa chuma na mume wake, mume wake amefariki, watu wameenda wamemfukuza kwenye ile nyumba. Greed, tamaa mbaya. Ndugu anagombania urithi, watoto wanapigania mali za wazazi, ndoa zinavunjika kwa sababu ya fedha. Greed tunaiona kwenye familia. Kwenye siasa ndio usiseme, kwenye uongozi ndio usiseme. Ukiona rushwa ni greed. Mtu anajirundikia mali, anayo manyumba sijui 50, nyumba 100. Kuna watu barabara ya kufika nyumbani haifiki, barabara zina mashimo, barabara zimebomoka. Mtu ajali, greedy, amradi yeye ashibe, haridhiki na mshahara wake, haridhiki na kile alicho nacho. Kwa hiyo ukiangalia rushwa zote hizi ni greedy, ni tamaa mbaya. Ubadhirifu wa mali tunaosikia kila siku ni greedy, tamaa mbaya. Matumizi mabaya ya madaraka, mizizi yake mara nyingi ni greedy, tamaa mbaya ndio inapelekea hayo yote. Kwa hiyo unagunduaje haya mambo? Nadhani naye sema mtazamaji wangu unakubaliana na mimi, utaiona hii greed. Haya mambo Yesu ndio anapambana nayo, anasema yanatoka ndani. Haya ndio yanayemtia mtu unajisi. Unamuona mwenzako anasonga mbele, badala ya kusapoti unataka umshushe. Tamaa mbaya. Na unaweza usione na unaweza usijue, lakini una tamaa mbaya. Hutaki kumuona mwenzako anafukua, hutaki kuona ndoa ya mwenzako inafanikiwa, hutaki kuona mwenzako, tamaa mbaya, unataka kumuona tu anashuka. Kwa hiyo tamaa mbaya inaharibu vipi maisha ya watu? Kwanza inaondoa amani, kwa sababu hakuna kiwango kinachotosha. Ukipata 10 utataka 100. Ukipata milioni 1 utataka milioni 10. Ukipata milioni 10 utataka milioni 50. Ukitaka 50 utatafuta 100. Ukitafuta 100 unatafuta bilioni. Kwa hiyo hata siku moja kwako hakuna.
Amani, you are not satisfied, you are not happy. Moyo hauna mwisho, utaendelea kukusumbua. Kwa hiyo amani inaondoka. Ukimwona huyo amevaa hivi, unamwonea tamaa mbaya, unatamani na wewe uwe navyo. Ukimwona huyo kanunua hili, siku zote utakao furaha. Nakumbuka habari ya baba yangu mmoja wa kiroho anaitwa Dr. Lingeju. Alitufundisha siku moja pale chuo kikuu akasema kuna watu hawajawahi kufurahia maisha yao yote. Anasema nikimaliza form 4 nitafurahi. Anamaliza form 4 anasema nikienda form 5 nitafurahi. Anamaliza form 5 form 6 nitafurahi. Anasema nikienda chuo nitafurahi. Nikipata kazi nitafurahi. Nikioa nitafurahi. Siku nikipata mtoto nitafurahi sana. Anapata mtoto hajapata wa kike, siku nipata na wa kike nitafurahi sana. Anapata na wa kike anasema sijajenga nyumba, siku nikijenga nyumba nitafurahi sana. Anapata nyumba anasema nikipata na gorofa nitafurahi sana. Anajenga akisema siku nikipata gari RAV4 tu nitafurahi. Anapata RAV4 anasema nikipata V8. Kwa hiyo sio kwamba ni vibaya kuwaza hivyo, lakini isiwe kwenye greed kuwakandamiza watu wengine. So tamaa mbaya inaharibu, inaondoa amani kwa sababu hakuna kiwango kinachotosha. Kwa hiyo unakufa hujawahi furahi, hujawahi furahia. Inaharibu mahusiano. Greed inawafanya watu wadanganye. Nimekuambia kwenye mizani, watu wadanganye. Greed inawasababisha watu waibiane. Greed inasababisha watu wasalitiane. Kwa hiyo greed inasababisha pamoja na kuondoa amani, inaharibu mahusiano. Ikiharibu mahusiano, inaharibu uadilifu. Ndio tunapambana na mambo ya accountability. Nafundisha kwenye makampuni mbalimbali sasa hivi kuhusu accountability. Tutatafuta hilo somo hapo YouTube, kuna masomo mengi ya accountability. Nashukuru kwa taasisi ambazo zimetutumia kwenda kufundisha. Zinatokana na uharibifu wa uadilifu. Watu wanaacha maadili kwa sababu ya fedha. Watu wanaua utu kwa sababu ya fedha. Greedy. Greedy. Watu hawaridhiki na kile ambacho wanacho. Greedy inazaa dhambi nyingine zote. Greedy inaweza kuzaa wizi. Ukiangalia wizi unayefanyika, hata na wizi wa kuku, wa makampuni, wizi, wote ni greedy. Inazaa dhambi nyingine zote. Wizi. Greedy inazaa rushwa. Tamaa mbaya inazaa rushwa. Rushwa, tamaa mbaya inazaa nini? Uongo. Umechukua rushwa, utaanza kusema uongo. Tamaa mbaya inazaa nini? Usaliti. Tamaa mbaya inazaa nini? Mpaka uuaji. Unaanza kumuua mwenzako kwa sababu ya madaraka. Unaanza kumuua mwenzako kwa sababu ya cheo. Unaanza kumuua mwenzako kwa sababu ya yeye anacho, wewe huna. Wewe fikiria mtu anaua, umesikia hizo kesi. Hata kuna kesi ambazo nadhani hukumu zake bado zinaendelea, lakini kuna watu waliuliwa walikuwa na madeni. Wana madini, amekutwa na madini, anamuua mwenzake. Ni greed. Ni greed. Ni greed. Inamfanya mtu amsahau Mungu. Fedha zinakuwa Mungu. Badala ya kumtumikia Mungu, watu wanaanza kutumikia mali. Na kuna mstari mmoja kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari wa 19 anasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedha yao, waniao mambo ya dunia. Kuna watu miungu yao ni tumbo. Yaani tumbo, mradi tumbo lake limeshiba, achana na watu wote waangamie. Anauza dawa feki, anafanya mambo feki, mradi tumbo lake limeshiba. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedha zao. Wanafurahia mambo ambayo wamepata kwa kudhulumu watu wengine. Greed. Namna gani mtazamaji wangu tunaweza tukashinda greed? Namna gani tunaweza tukashinda greed? Ziko njia kadhaa nzuri kabisa. Namna gani unaweza ukashinda greed? Jambo la kwanza, please jifunze kuridhika. Very simple. Hautaombewa, haiondoki kwa kuombewa. Greed. Unawezaje kushinda greed? Jifunze kuridhika. Wanasema hivi Waingereza, contentment, hiyo ndio kuridhika. Contentment is the greatest wealth. Contentment, kuwa content is the greatest wealth. Ni utajiri mkubwa kuliko kitu kingine. Content, kuwa contentment, kuridhika. Na nampenda sana Paulo. Paulo kuna maneno anayasema kwenye Wafilipi sura ya 4, mtazamaji wangu, hebu utaenda kusoma Wafilipi sura ya 4, watu mstari wa 11, 12. Watu wengi wanaujua ule mstari wa 13 unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Lakini hebu anzia 11 pale. Anasema hivi, sisemi hivyo kwa sababu nahitaji kitu. Nimejifunza kuridhika na vitu nilivyo navyo. Paulo anasema hivyo. Mtazamaji wangu, nimejifunza kuridhika na vitu nilivyo Navyo. Anasema najua hali ya kutokuwa na vitu na hali ya kuwa na vitu vingi. Nimejizoeza kuridhika katika kila hali na mahali. Niwe ninacho cha kutosha au nina njaa, niwe nina ziada au nimepungukiwa. Ndio 13 akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Paulo sijui nani alimfundisha kuridhika. Kuna watu hawajajifunza kuridhika. Hiyo ndio inapelekea greed, inapelekea tabia mbaya. Jifunze kuridhika. Jifunze kuridhika na hali ulionayo. Sijakwambia usipambane, sijakwambia usifight kutafuta fursa zingine, lakini usije ukatafute fursa kwa expenses za kuumiza watu wengine. Hiyo ni greed. Usitafute mafanikio kwa kumkandamiza mtu mwingine. Paulo anasema nimejifunza. Wakristo sasa hivi wamejifunza kushiba. Ukisikiliza mahubiri ambayo tunawahubiria watu, tunawahubiria tu kushiba, tunawahubiria kufanikiwa tu. Hatujawafundisha watu kwamba kuna siku utakosa, kuna siku utalala njaa. Haulali njaa kwa sababu Mungu amekuacha. Haulali njaa kwa sababu hujui kuomba. Ni mfumo wa maisha. Kuna siku utalala njaa. Paulo anasema nimejifunza kuridhika. Najua hali ya kutokuwa na vitu, najua hali ya kuwa na vitu vingi, najua na hali ya kuwa na vichache. Nimejizoeza kuridhika katika kila hali na mahali. Mungu akusaidie mtazamaji wangu uweze kujifunza kuridhika. Hilo ni jambo point ya kwanza. Namna gani unaweza kushinda greed, tamaa mbaya? Jifunze kuridhika. Jambo la pili, shukuru kila siku. Gratitude kills greed. Gratitude kills greed. Gratitude, shukrani inaua tamaa mbaya. Mungu ninakushukuru kwa hicho ulichonipa. Namkumbuka mamangu zamani, tuko kwenye nyumba ya kuvujiwa, tumekosa chakula siku hiyo. Mama anasema mwanangu tulale, Mungu amembariki mtu mwingine. Hiyo ndio Mkristo unaishi hivyo. Ndio mtu mshukuru Mungu kwa hicho ulicho nacho. Jifunze kushukuru. Gratitude inaua greed. Moyo usioridhika hauwezi kufurahia hata baraka ulizonazo. Narudia. Moyo wa mtu ambao hauridhiki hauwezi kufurahia hata zile baraka ambazo Mungu amempa. Greeds, wanasema greeds make you poor even when you have plenty. Greed, tamaa mbaya itakufanya maskini hata kama una vitu vingi, sababu hauridhiki, utakonda. Kwa hiyo jifunze kuridhika, jifunze kushukuru, jifunze kutoa. Sitakwambia hata moja ya kuombewa hapo. Jifunze kuridhika, jifunze kushukuru kila siku kwa ulicho nacho. Shukrani na multiply, gratitude multiplies. Mwangalia Yesu, mikate michache akashukuru. Jambo la tatu, jifunze kutoa. Unajua, labda kama hujui, greed au tamaa mbaya huwa inapenda kushika, inapenda kuzuia, lakini upendo unapenda kutoa. Na watu wote wenye greed wale wako hivi, wanasemaga Kiswahili wanasema mkono wa birika. Wenye mkono wa birika huwa wanaendelea kuwa na tamaa mbaya, wanakuwa na greed, wanawaonea wivu wale ambao wanatoa. Jifunze kutoa. Unataka kupona kwenye tamaa mbaya, jifunze kutoa. Greed itaondoka. Jifunze kuwa mtoaji, kuwa mtu wa kubariki watu kwa kutoa. Jambo la nne, tambua kusudi la mali. Ndugu zangu, mali, fedha ambazo Mungu anapitisha mikononi mwetu ni kama chombo. Usije ukaigeuze mali kuwa Mungu. Usije ukaabudu pesa, usije ukaabudu mali. Mali ni chombo. Mungu kama amekupa utajiri, Mungu kama amekupa fedha, Mungu kama amekupa mali, amekupa kuwa kama mfereji. Usije ukafike mahali unashindwa kumwabudu Mungu kwa sababu ya mali. Uko tayari kudhulumu watu wengine ili upate mali. Uko tayari ukanyage watu wengine vichwa ili wewe tu ufanikiwe. Tambua kusudi la mali. Mali sio tu kwa ajili ya kukufanya tu wewe tajiri ufurahie. Mali ni channel watu wafurahie utajiri wako. Nadhani mnamfahamu Mengi alivyokuwa anafanya. Please, mali, jifunze, jua kwa nini Mungu anapitisha fedha mikononi mwako. Mweke Mungu kwanza. Ukimtafuta Mungu na kuhakikishia mtazamaji wangu, mali haitakutawala. Mweke Mungu kwanza. Seek God first.
Biblia inasema seek first the kingdom of God. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapewa kwa ziada. Mweke Mungu kwanza kwenye kazi yako. Ukimtafuta Mungu, mali haitakutawala. Mtazamaji wangu, nimalize kwa kusemaje? Greed si tatizo la mfuko, ni tatizo la moyo. Narudia, greed sio tatizo la mfuko. Na kuna watu wanadhania wenye tamaa mbaya au greedy, wale greedy people ni watu ambao wana hela nyingi. Hapana, greed si tatizo la mfuko, ni tatizo la moyo. Anasema tamaa mbaya hutoka moyoni. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa maskini lakini akawa greedy. Anaweza kuwa maskini lakini ana greedy, ana tamaa mbaya. Ni maskini lakini ana greed. Na mwingine anaweza kuwa tajiri lakini ameridhika. Ndio unaona wanatoa misaada kwenye jamii, wachangiaji wazuri, lakini kuna mtu ni maskini lakini ana greed. Na wengi wako hivi. Ukiwasikia kwenye kutoa atakwambia, oh, kuna mama mmoja mjane alitoa senti, kwa hiyo naye anatoa senti. Biblia inasema alitoa kila aliko nacho. Hakuwa greedy. Alitoa kila alicho nacho. Ila kuna watu hapa, hata juzi nilikuwa naongea na watu makanisa, watu wanatoa change kanisani. Mpaka sasa ni mtu mzima kabisa, ana mshahara, ana kazi, ana marupurupu, kazini anatoa change. So it's not about kwamba huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Greed inatoka moyoni, sio swala la mfuko. Kwa hiyo greed haipimwi na kiasi ulichonacho. Greed inapimwa na hali ya moyo wako. Umenisikia mtazamaji wangu? Greed haipimwi na kiasi ulichonacho. Sio kasema mimi nacho na kidogo kwa sitakuwa greedy. Greed inapimwa na hali ya moyo wako. Tamaa mbaya. Mtazamaji wangu, naomba niishie hapa siku ya leo. Ni somo la muhimu, naomba urudie na kurudia. Nimesoma kwa kifupi ili uweze kufuatilia. Rudia tena, baada ya kumaliza rudia. Angalia hizo pointi ambazo nimeweza kuzieleza. Hebu jaribu kujitafakari. Ni eneo gani ambalo unaona linakusumbua? Na haya mambo tunayoongea unaweza ukazania hauna mpaka utakapojifanyia tathmini na kutulia. Utajigundua, kwa sababu ni mambo ambayo yanatoka moyoni. Sisi tumezoeshwa kudili na mambo ya nje. Tumezoeshwa kuhangaika na mambo ya nje. Nimetaka nibadilishe fikra kwanza kabla tujaja kwenye masomo mengine mwaka unaofuata Mungu akipenda. Nitaka kwanza ujichunguze moyo. Hebu angalia tamaa mbaya kama unayo. Angalia pale ofisini kama kweli unafurahia mafanikio mwingine au unamshusha mwingine. Angalia wewe ambao labda umeenda hata kutafuta uganga ili umloge mwenzako asifanikiwe. Angalia namna ambavyo tunapigana vikumbo kwenye huduma. Unataka kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe. Una accumulate wewe kila kitu. Angalia namna yako ya utoaji kwenye kazi ya Mungu, kusaidia yatima, kusaidia majirani. Angalia mambo ya, angalia ulaji wako pia. Unataka kukomoa, umetoa 100,000, unataka ukaile yote kwenye harusi. Una accumulate, huna uhakika kama kesho nitapata. Unaweza ukachukua kidogo ukarudia. Greed utaiona, unajaza chakula kinabaki unaenda kumwaga. Hiyo ni greed. Kwa nini usichukue portion size yako? Usipomaliza, ukishindwa kumaliza, unarudia, unaongeza kidogo. Sasa unachukua unajaza, alafu unaenda unamwaga. Hiyo ni greed. Hiyo ni greed, tamaa mbaya. Kwa hiyo mtazamaji wangu, naomba tuishie hapo, nipate kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu mzuri. Asante kwa muda ambao ameutumia, MB ambazo amezitumia kuweza kusikiliza somo hili la leo. Ninaamini kabisa litamfaa na kumuinua tena. Mbariki, mpiganie yule ambaye anapita kwenye tamaa mbaya na somo hili limemgusa, mpe neema ya kuweza kutoka hapo katika jina la Yesu Kristo. Namwombea yule anayepitia changamoto yoyote siku ya leo pale anaposikiliza ofisini kwake, iwe ni nyumbani kwake, mwingine kwenye gari lake, mwingine yuko kwenye basi amevaa headphones zake anasikiliza. E Mungu, mkono wako ukawe juu yake. Kutoa muda wake tu kuweza kutusikiliza LiferiseTV siku ya leo, e Mungu ukapate kumbariki. Wale ambao wanatafuta kazi, wale ambao wanatafuta interview, wale ambao wana magonjwa, wale ambao wana appointment za madaktari, kuna magonjwa wanasumbuliwa, hawajui matatizo, ninaomba ukawafungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu yoyote anayenifuatilia mahali hapa, ninaomba muujiza ukawe juu yake. Pokea muujiza wako sasa katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukashare hapo ambacho Mungu amefanya, andika tu hapo chini namna ambavyo unaendelea kubarikiwa, na usiache kusubscribe na kushare kwa watu wengine. Mungu akubariki sana, tukutane wiki ijayo. Usisahau nakupenda. Asante sana. Leo hujanionyesha Mungu.